Tuzingatie jinsi siku za mwezi wa Ramadhan zilivyokwenda kwa kasi, hivi ndivyo ambavyo zitakwenda kwa kasi siku ulizopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala uishi. Tunastaajab, Ramadhani imeanza juzi tu, mbona kama vile imeanza jana, lakini tayari tuko ndani ya 10 la mwisho. Tutake tustake, Ramadhani itamalizika. Wa hakadha hayatuna, vile vile maisha yetu tutake tustake yatafika ukomo. Lakini kama ambavyo siku zilikwenda kasi za mwezi mtukufu wa Ramadhan, vile vile zitakwenda kwa kasi siku ambazo tumepangiwa kuishi. Kwa hiyo cha kuzingatia Muislamu, chukua mfunzo katika spidi ya siku za Ramadhan, uyakumbuke maisha ya akhira, uyakumbuke almaut. Ishi utakavyoishi, lazima siku zako zitamalizika na utaondoka katika maisha ya dunia. Wema waliotangulia walikuwa wanachukua mafunzo na mazingatio katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, sijawahi kujuta kama nilivyojuta juu ya siku ambayo jua lake limezama, siku imemalizika, naqasa fihi ajali, ikawa ni ishara kwamba mauti yangu yamekaribia, walam yazid fihi amali, ile hali amali yangu haijaongezeka. Yoyote ambaye atakithirisha kuyakumbuka mauti, Allah humzawadia vitu vitatu. Jambo la kwanza, taajilu tauba, Allah atamfanyia sahali kuharakisha kutubia. Wa qanaati alqut, na jambo la pili atakinai kwa riziki aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, kathratul amal, ni kukithirisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuchukue mafunzo na mazingatio jinsi siku za mwezi wa Ramadhan zinavyotaraddad na kusonga mbele, vile vile siku tulizoandikiwa na Allah subhanahu kuishi katika dunia hii zinakwenda na kasi sawia na kasi ya mwendo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.